Naam, so Dr. mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kujuza hapo awali, tuko katika tamasha la Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival ambapo tunaweza kufuatilia masuala kadha wa kadha. Tumeweza kufika katika tenti ambapo tumeweza kufanya mdahalo tofauti tofauti na watu wao ambao wanaweza kubadilisha taka kuwa vitu vyenye thamani, na tumeweza kujionea vitu tofauti tofauti ambavyo baada ya kufanya mahojiano yale, basi video hii itakuwa na kuwekea uweze kuitazama. Hebu tusikilize.
Asante sana kwa majina, naitwa Alice Loiton. Mimi natokea pale shirika la Green Minds Youth Initiative na tunafanya kazi na watoto ambao ni wa shule. So siku ya leo tuko mahali hapa at Word of Life kwa sababu kuna tamasha kubwa ambalo limeandaliwa na Samba Sports Youth Agenda pamoja na mashirika mengine ili kubeat zero plastic pollution kwenye bahari zetu. Ndiyo, ndio maana tuko mahali hapa siku ya leo.
Na nimekutembelea nikaona kuna vitu vingi zaidi ambavyo umenieleza kuwa vimetengenezwa kupitia plastiki. Pengine kwa faida ya mtazamaji, kama unaweza kutueleza zaidi na kutuonyesha pia vitu hivyo jinsi vinavyotumika na maelezo ya ziada kuhusu vitu.
Naam, asante. Kwanza kabisa niseme kuwa plastiki sio rafiki ukija kwa njia ya bahari, kwa sababu plastic iko very harmful to the marine life, kwa sababu samaki akimeza ile plastic inamharm kama samaki, na pia sisi binadamu tukimeza, tukila yule samaki tutakuwa tumeconsume ile plastic pia. Na vile tunajua kuwa plastic haiwezi kuwa chakula kwa mtu yoyote wala kwa mnyama yoyote, inadhuru afya ya mnyama ama hata sisi binadamu. Kwa hiyo siku ya leo sisi tuko hapa kubeat hiyo zero plastic pollution kwenye bahari. Ndio maanake tumeandaa items tofauti tofauti ili kuonyesha kuwa plastic inaweza ikatolewa kule baharini na ikatengezwa vifaa ambazo zina generate pesa. So plastic ni pesa kwetu sisi siku ya leo. Na ningependa kuonyesha zile items tofauti tofauti ambayo sisi kama Green Minds tumeweza kutengeza kutumia plastic. So hii unaona hii ni kama maua, na pia at the same time inatumika pale kwa ofisi. Ukiwa kwenye ofisi yako, ukiwa na hii hapa katikati unatia ua lako zuri, na huku kando kando unatia kalamu, pencil and so on. So it's a beautification, na pia at the same time umereduce plastic kuenea kwenye maeneo yetu. Naam. So hiyo ni ya kwanza. Alafu pia hapa hii ni maua pia ambayo unaweza ukakuwa nayo pale kwa ofisi yako vizuri na ikawa beautification, na at the same time umesaidia katika kubeat zero plastic. Vitu vingi hapa ni za plastic na ni maua tu. Hizi pia zatumika pale kwa ofisi kuweka kalamu na kila kitu za ofisi, na at the same time unaweza tumia kuweka vijiko pale nyumbani. Naam. Alafu tukiangalia hapa niko na key holders hapa ambazo zimetengezwa kutokana na plastic. Yeah, hii ni plastic tumetumia kutengeza hizi key holders. So hii unatumia kwa key yako. Alafu pia tuko na phone holder hapa, wale ambao kupenda ma selfie, instead of wewe kushika simu yako kustruggle kujipiga selfie, unaweza tumia huyu ukamweka hapo kama stand ya kupiga picha yako, ama pia kama unaangalia movie, unaangalia movie kwa bila tabu vile. Alafu huyu ni mwingine, huyu ni maua. Sasa ukiona huyu hatuja mpaka lolote. So hii ni step ya kwanza, alafu the final product ni tuna spray ili ikae iweze kupendeza kwa macho ya mtu yote yule. Naam. Alafu tuko na huyu hapa. Hii ni storage container. Ukiwa nayo pale nyumbani ina act kama beautification, na pia unaweza ukastore vitu zako hapa tofauti tofauti, kama vijiko unaweza ukaweka hapa ndani, ukiwa na nyanya zako unaziweka hapa ndani, potatoes hapa ndani. Kama vile unaona hapa sisi tumestore key holder zetu hapo ndani na ni plastic.
Okay, pengine tu kwa faida ya mtazamaji nikuulize, umefanya shughuli hii kwa muda gani na ni vipi mnaweza kuigeuza shughuli hii kuwa yenye kuleta kipato?
Naam. Okay, hii shughuli yetu nzima tumeanza last year.
kupitia the Diani Zero Plastic Pollution ambayo ilifanyika last year June. Na hii sisi kurecycle hizi plastic waste ni njia mojawapo ya sisi kupata pesa kama vijana. Vijana tuko pale nje tunalia hakuna pesa, oh tumesota sijui nini, wakati waste iko hapa tunaweza tukaitransform ili ikatupatia pesa. Kwa hiyo hii tunauzia watu wa mahoteli pale mtaani na mtu yote yule pale ambaye anaweza taka kununua. Naam.
Na pengine ni kitu gani ambacho nyinyi kama Green Minds mmeweza kujivunia toka kuanzisha mchakato huu katika kuweza kuikwamua fukwe ya Diani na tukizungumzia mazingira kwa jumla?
Naam, asante sana. Sisi kama Green Minds, hatua moja ambayo tumepiga katika kuboresha tamasha hili la Zero Plastic Pollution kwenye bahari zetu, unavyoona hizi vitu zote ambazo ziko hapa zimetengenezwa kutokana na plastiki na tumerecycle. So kumaanisha kama sisi hatungekuwa tumerecycle hii plastic, ingekuwa sasa hii imefika pale baharini. So sisi kama Green Minds tumepiga hatua kokota hii plastiki ili tukaweze kurecycle na kutengeza pesa. Na pia hapa kwenye hii tamasha kubwa la leo, kumekuwa pia na workshops ambazo watu wanaelimishwa zaidi kuhusiana na mambo tofauti tofauti kuhusu plastic pollution. Na pia sisi tumekuwa tumetake a part katika ku create awareness na kufacilitate different topics ambazo zinahusiana na mambo na zero plastic pollution. Naam.
Kwa majina naitwa Nsema, ni mkurugenzi mkuu kutoka shirika la WahapaHapa Waste Management, tukiwa tunapatikana pale Kombani. Lengo la madhumuni la kufika hapa ni siku ya kuadhimisha ama la kupigania vita la kuhusu plastic. Leo ni siku ya Diani Zero Plastic Festival, na hapa kwa meza yetu ni tunafanya exhibitions ya kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo tumetengeneza kutumia zile waste ambazo watu naziokosha daily. So hapa tuko na kikapu ambacho tumetumia na sili ile ya kifuniko ya chupa. So tumeweza kutengeneza kikapu, na hiki kikapu unaweza kuwekea hata pegs, unaweza kuwekea, unaweza kuweka kitu chochote ambacho, lakini bora na ambacho si kizito sana kikaweza kuharibu hii kikapu. Then pia tumeweza kutengeneza hii car toy ambayo hii imetengenezwa na boxi pamoja na vifuniko ambao ni vifuniko vya bottles. So unaweza kumnunulia mtoto wako pia hii na akaweza kuchezea pale nyumbani. Then pia tuko na hii. Hii ni unaweza kuwekea miswaki ama ukaweka kalamu ama raba pale nyumbani. Then tuko na this one, hii unaweza kuwekea pegs zako pale nyumbani, zile za kuanikishia nguo zako. Na hii ni bottle tu, yote ni bottle. Hii ni bottle ile the big one ndio tumeweza kutumia kutengeneza, na hii ni pia ni plastic hii ambayo tunaweza kuikata na kuweka, ni kama decoration tu hizi. Then tuko na hii hapa, this one ambayo pia hii ni flower pots ambao unaweza kuweka maua pale nyumbani na ukafanya decoration yako. Then pia tuko na hii hapa, hii ni kama ile ya kupimia mchele.
Yes.
So unaweza kupimia mchele ama ukapimia maharage. Sana sana zinaweza kutumika na wale watu wa shops.
Okay, pengine nikuulize tu, mmewezaje kugeuza ubunifu huu kuwa fedha? Mnaviuza vitu hivi pengine kwa thamani gani? Mnatumia njia gani kuviuza? Na mbali na kupatikana katika tamasha la Diani Beach Zero Plastic Pollution Festival makala ya mwaka 2025, ni wapi pengine ambapo mtazamaji anaweza kupata?
So sisi hivi kuviuza sana sana huwa tunaenda kwa hizi exhibitions ambao last I think ni miezi ambao kama mitatu ambayo iliyopita kulikuwa na Diani Regatta.
Yes. Yes.
So pia tuliweza kufanya exhibition pale kwa Diani Regatta ambayo ilifanyika pale Safari Beach, na tukaweza kuuza one of the cups za kutumia sili.
Yes.
Tukauzia one mmoja wa XB ambaye alikuwa anafanya exhibition anajiita Kimana.
Yes.
So tuliweza kumuuzia, na pia bidhaa zetu tunaangalia mnunuzi pia. So ni kama ni mzungu kuna bei yake, na kama pia kuna wale wetu ambao wanajiweza pia kuna bei yake, na kuna yule wa chini pia naye akona bei yake.
Yes.
So inategemea na ule mnunuzi anayenunua. Na pia sana sana mkitaka bidhaa zetu mtatuweza kutupata pale Kombani ambao tuko karibu na watu wa Kombani Homes ama nyuma ya Ishi Village.
Mwisho kabisa utueleze pengine unajiona ukiwa wapi toka ulipoanza mpaka leo. Je, unaona kuna any growth kwa lugha ya Kimombo tukisema hivyo, ama pia unaona kuna hatua zipi ambazo nyinyi mmezipiga katika kupiga vita uchafuzi wa fukwe kupitia plastiki?
Nikizungumzia kimimi, kuna growth kubwa sana kwa sababu pale nilipotoka na kufikia hapa, so kuna growth kubwa sana.
Naam.
Sikuwa hapa, so ukiangalia ile nyuma na sasa, so growth ni kubwa. Alafu tukiangalia masuala na waste management tumeimprove tukiwa pale Kombani. Zamani Kombani ilikuwa ni chafu sana. Kuna takataka ambazo zinakuwa zinaenea kwa barabara, zinazunguka kila mahali, lakini sasa hii ukifika pia usafi umedumishwa, na pia community yetu pia nao inauelewa. Sasa hii nao wameanza kupractice jinsi ya kuweka takataka zao pale mahali wanapostahili. So ukifika Kombani huwezi kuona illegal dump sites mahali popote. Sasa hii wame improve.
Sawa sawa. Uko na wewe la kuongezea?
Anything labda tuseme tunashukuru wale ambao wameweza kufika hapa kwa Diani Zero Plastic Festival, na next time pia muweze kujumuika na sisi na iweze kuwa kubwa zaidi ya hapa. So tunaweza pia kuwashukuru wale partners ambao wameweza kushirikiana na kufanikisha hili jambo, na tunasema asante, na pia siku nyingine tuweze kushikana mikono na pia kuweza mashirika mengine zaidi yaongezeke.